Anza mwanzo.
Akasema
Kwanza jamaa gani huyo?
Abraha
Eh.
yule ni mfalme wa Shamu, akasikia Maka kuna nyumba yatakiwa dunia nzima ndo wakaabudu pale. Akasema haiwezekani,
Abraha huyo.
akasema nitaenda kuivunja Alkaaba. Basi akaenda pale, kufika pale akatumia hekima moja, ni kafiri lakini akatumia hekima.
Eh.
Akauliza, msimamizi wa hii nyumba ni nani? Akaambia yuko mzee mmoja hivi, Abu Talib huyo. Abu Talib babu yake Mtume alikuwa nayo yeye akisimamia. Na ni kafiri.
Na ni kafiri?
Wote makafiri.
Huyo anasimamia hiyo nyumba.
Kafiri.
Alkaba.
Akaenda akaitwa mzee, kuna mgeni hivi. Kwenda yule mzee alikuwa na ngamia zake. Alikuwa na ngamia zake yule mzee yule. Babu yake Mtume salama. Yule Abraha akachukua zote zile ngamia. Si mbale. Akazichukua zote.
Eh.
Akamwambia mali chagua moja.
Eh.
Uniruhusu nivunje hii nyumba? Au ndo nishachukua jamaa naondoka nao. Akamwambia sikiliza wewe Abraha, au ngamia mimi ni wangu, lakini mimi si yangu. Kwa hiyo wewe nipe ngamia yangu, akanipa ngamia.
Eh.
Akapewa ngamia zake. Alipo ngamia zake akaambia sawa, subiri kidogo. Akamwambia watu wa pale mtaani wote, jamani, kaeni mbali. Kwanza akamwambia tukaeni mbali sana, hii ngoma ikivunjwa hii patachimbika hapa.
Eh.
Kwa hiyo nyie kaeni mbali sana, tukajifungia majumbani mwao. Hapa akaenda akaishika ile Alkaaba. Akamwambia Mungu, mimi vyangu nishagomboa.
Eh.
Hii nyumba si yangu, ni yako. Ukimwacha Abraha akivunja, shauri yako, kwa heri. Ondoka zake. Akamwambia Abraha, akamwambia Abu Talib, akamwambia mzee, una akili vizuri wewe? Akamwambia kwa nini? Inabidi wewe una hiari ngamia kuliko nyumba tukufu ya Mungu nivunje. Akamwambia vunja, mimi si yangu hiyo, kwa heri. Abraha akampiga tembo, ndio akaivunja ile nyumba ile. Tembo akagoma, akapinda miguu akalala. Akaona ngoma ikiivunja hii hapa pakaliki. Na ilikuwa ni kweli tembo kama nyumba ingesema ifunge tu hivi, ingeburuza mpaka atakapo yeye.
Eh. Eh.
Ni mkubwa. Tembo akalala chini. Piga akanyanyuka. Wakaona wewe tembo sio umegoma.
Eh.
Sasa nguvu si tunazo, tuache.
Eh.
Na jamaa nakwambia hicho kitu kilichowakuta wale jamaa, yaani mpaka leo wanajuta. Maana yake ndio kashuka ile alamtara ile.
Eh.
Sikataja kule fil ni tembo. Kataja kule kwenye alamtara.
Hata mbona kule umesema
Ana majina kibao yule.
eh.
Hiyo ukimwita hiyo nani? Ndovu.
Eh.
Ndovu, tembo, fili, wote hao ni huyo mzee.
Au sio? Safi.
Basi wale mabwana walikuja ndege na vidongo fulani hivi kwenye mdomo wao. Alafu kile kijiwe kile kinaandikwa jina la mtu cholo.
Ah.
Yaani kila kijiwe.
Eh.
Si mfano. Kimeandikwa jina.
Sasa eh.
Kimeandikwa jina.
Muhamadi.
Fulani.
Eh.
Wewe ndege akifika anamdondoshea tu. Ti kikimdondokea hapa.
Eh.
Unamjua na ng'ombe akila majani, hapa akichinjwa.
Eh. Eh.
Si kuna ndege kama ile maveke na kama kate.
Eh.
Anakuwa vile mtu. Yaani mmoja akachoropoka. Nduki. Mbio akimbilia kwao huko shamba.
Eh.
Kufika kule. Jamani watu chakufa huko, chakufa huko na yeye kama vile wenzake. Yaani wale watu wakasema hapa kwa hivi alivyokuwa huyu
Eh.
Wanaliangalia kama mavi, yani kama ng'ombe alo nani?
Anacheua.
Ehe, alichewa yale. Sasa vile alivyochewa vile ndivyo kwa binadamu. Hujisikia, hujipua, hujui mdomo. Sasa wale wakasikia taarifa, watu washakufa huko. Wataenda kule.
Eh. Kwa hiyo yule ndege ilikuwa anamfuata.
Akamfuata juu. Sikaandikwa yule.
Eh. Kwa hiyo lazima eh.
Sio jambazi. Kwa hiyo lazima amgagie. Akafika, yani yule ndege mimi nahisi alimwacha kwanza afike kwao atoe taarifa. Kwa sababu alikuwa na uwezo wa kumgogea pale pale.
Eh, eh.
Lakini akasema hata bila hawa kutoa taarifa itakuwa si vizuri.
Ndio. Eh. Eh. Ndio.
Akakula mtani kwao, akatoa taarifa ile, jamani, unashakufa huko.
Eh.
Na yeye ti akambwagia. Sasa watu wakaangalia chini nini?
Eh.
Kama watu wamekuwa hivi au ni msiba huu?
Eh.
Ana hata kuzika hupati.
Eh.
Wakaenda kule. Nikifika kule, yani lile tukio lile, hata mtu mbabe gani mpaka leo ile Maka pale mtu haichezei. Historia si wanayo historia. Watoto kama tope hapa rafiki yangu. Yaani mtu bana wewe.
Kwa hiyo Abraha ndo siku akaondoka hiyo siku hiyo.
Yaani wewe mtu anakuwa kama tope, kama tope. Majani yalo ng'ombe kacheua.
Sawa. Kwa hiyo sasa yule alomkabidhi Mungu nyumba yake yeye tena
Abu Talib baada ya tukio watu wakatoka. Baada ya tukio watu wakatoka wakaamba kaangalie.
eh? Mm.
Yule mzee alikuwa ni kafiri, lakini unajua wakafiri wa zamani ilikuwa sio kama hawa watu sia.
Eh.
Wale walikuwa na elimu. Yaani walikuwa na akili.
Na heki.
Unaelewa? Kwa sababu kama yule ni kafiri Abu Talib. Leo Johnny ni mbwa. Hawa watu wanaitana na Johnny ni nani? Wale hakuna kafiri mmoja anaitwa Johnny Waarabu.
Hasa kwa nini awe na jina la Kiislamu alafu ni kafiri?
Ndio.
Abu Talib si Muislamu safi kabisa eh?
Asa baki mtu akiitwa Abdullah, Abdallah.
Na ni kafiri naye.
Kafiri.
Kwa mpaka kafa kafiri.
Kwa sababu alipokufa babake Mtume, Mtume bado yuko tumboni. Uislamu hakuukuta.
Hasa kwani ukafiri na Uislamu ulioanza mwanzo ni nini?
Uislamu.
Hasa kwa nini kabla mtume hajazaliwa na babake huyo alikufa?
Hapo kuna historia ndefu hapo.
Babake
Kwa sababu Adamu alikuwa Muislamu. Nabii Adam ndio wa mwanzo yule.
eh.
Mwenyezi Mungu alipata malaika akawaambia, inni ja'ilun fil ardi khalifa, nataka sasa nifanye katika ardhi kiongozi. Malaika akakataa. Kwa sababu kabla ya kuumbwa binadamu kulikuwa na majini nyuma miaka 2000. Walikuwa hapa kwenye ardhi majini. Wakiishi wao majini hapa. Majini watupu.
Hata Nabii Adamu hajaumbwa.
2000 nyuma miaka. Adamu mwenyewe bado.
Kwa kipindi hicho hata Uislamu hakuna.
Sasa alikuwa akiishi majini.
Kwa hiyo majini ilikuwa hawana dini au majini.
Dini yao dini gani? Lakini walikuwa wako wao majini. Kwa hiyo majini wakaanza kuuana, wakafanya ufisadi, alfasada, wakaanza kuuana wao kwa wao, wakamwaga damu sana.
Eh.
Malaika, Mwenyezi Mungu akamwambia malaika, endeni mkaturushe wale. Kwa hiyo ndo siku hiyo kulelewa kule. Umeelewa?
Mm.
Ehe, kwa sababu walipokuja na mabwana, yule jamani mdogo
Jamaa gani?
Ibilisi ni mdogo, wakati kachanga, wakasema jamani, hichi si kichanga hichi, tukichukueni hichi, hakina kosa lolote hichi.
Eh. Eh.
Sawa, wakakichukua wakaenda nacho kule. Kwa jamaa wakaturusha, wengine wakaenda milimani huko, wengine baharini, wengine hivyo. Ardhi ikawa safi, ikakaa safi. Kwa hiyo kule kile wakakilelea kule kikawa kikubwa, wakakipa elimu, wakakifundisha fundisha, unajua ile.
Mm.
Baadaye jamaa Mungu akampa elimu akawa yani, kwa sababu jina lake Ibilisi alikuwa Azazili. Lakini kule alimpa jina mpaka la Abasijida. Mzee wa kusujudu huyo.
Eh.
Yaani wanasema na historia ile mbingu ukipima hivi urefu huu kisha sujudu jamaa yeye.
Eh. Eh?
Lakini alikaa kafiri siku moja tu. Kwa hiyo siku moja tu.
Alikuwa kafiri?
Kwa hiyo wale baada ya kufukuzwa ndio wakakaa. Mungu akasema sasa nataka niumbe sasa pale duniani pale.
Eh.
Kiongozi akawaita malaika, malaika njooni. Wakakusanyika mbele yake malaika. Mungu anasemaje? Nataka sasa kule kwenye ardhi kule nataka niumbe kiongozi kule sasa. Jamaa akainama akasema, Mungu usiumbe. Kwa sababu waliokuwepo waliopita walifanya ufisadi. Na hawa nao watafanya hivyo hivyo.
Aha.
Akamwambia inni a'lamu ma ta'lamuna, mimi najua nyinyi mlikuwa mnajui. Yaani mimi kabla sijaumba nishajua kitakachotokea pale. Mwana Mungu huyo.
Mm.
Yaani ile kwenye kile kikao tu kashajua na binadamu namuumba atafanya 1 2 3 4 5. Malaika wakasema hivi kisirisiri, ah, huyo Mungu hata aombe.
Eh?
Yaani wakanongonezana ile siri siri, unajua ile siri ile.
Eh, akasema nini?
Maana akaambia nini, alamu mala ya'lamuna, mimi najua ambacho ninyi hamkijui. Kwa malaika hakupenda binadamu aumbwe, hakupenda kabisa.
Malaika wote wote.
Wote waliotoka kwenye kile kikao. Kwa sababu si nyuma walikuwa kwa majini.
Eh.
Wakaambia majini hawa ni wanadamu. Nao watafanya hivyo hivyo. Kwa Mungu sababu. Kwani sisi hatutoshi kukuabudu wewe Mungu? Sisi tunakusabihi, tunakutaja, tunakuabudu. Akaambia mimi najua ambayo nyinyi hamjui. Akamwambia basi sawa, tuna kesi.
Kwao waliponongonezana wakasema vipi?
Akaambia wewe Mungu kama ushaamua sawa, umba. Hiyo hapo ni somo kubwa ile. Unaona? Kweli Mungu akaambia malaika kachukueni udongo kule. Jibrilu, Mikaili, Israfili, Israili. Akaja hapa akachukua udongo, akawapa ramani, fanyeni hivi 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 hivi. Wakafanya, wakatengeza ile wanaita tamthili ile sanamu hivi, wakaliweka hapo, na hivi na hivi na hivi hivi. Limekaa tu hapo. Miaka limekaa hapo kubwa.
Kwa hiyo wale malaika ndo wamelisimamisha hilo.
Natengeneza. Sasa umepewa ramani, tengenezeni hivi hivi.
Mm.
Sasa wameliweka hapo kubwa.
Kubwa kuliko na wao.
Sasa malaika wanakwenda pale jioni jioni pale.
Mm.
Waliangalia hivi. Mungu hapa atakuumba nini hapa? Waliangalia hivi. Yaani kama wanashangaa fulani hivi. Yule mshenzi yule Ibilisi anaambiaje?
Mm.
Ni mashangaa nini bwana? Anapiga piga hivi. Mungu hamna kitu mu. Akamwambia Mungu akimfanya huyu bora kulikoni mimi nitamwasi.
Mm.
Huyu. Akinifanya mimi bora kulikoni huyu nitamwangamiza. Kwanza Mungu akasema huyu hata muumbe vipi huyu? Hata muumbe vipi huyu? Basi mimi ninaweza kuingia huku nikatokea upande mwingine. Hamna kitu Mungu. Ama malaika wengine alipo elimu yule Mungu yule.
Kile ndio kiburi kile.
Mm.
Na Mungu asema mtu yote haingii peponi kama ana chembe chembe ya kiburi, haingii peponi. Basi akakaa mwenyewe alikwenda pale jioni, ananiangalia angalia kile bwana, nini hichi kina hivi. Siku moja Mungu akalipulizia roho yule bwana, akawaambia malaika, fa idha sawaituhu wa nafakhatu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Yaani wewe jamaa kishamweka sawa, kishamtengeneza, kishampulizia roho, nyote msujudie. Ah, Ibilisi akasema siwezi. Akasema mimi sifanyi hicho kitu.
Eh.
Malaika akamwambia jamani, haya tayari, sujudieni Adam. Malaika wote wakatoa
Ukasijui.
heshima ile, sijida ya heshima ile. Ibilisi akasema mimi siwezi. Mungu akamuuliza Ibilisi, kwa nini wewe kusujudu pamoja na wenzako? Akasema kwa sababu mimi nimeumbwa kwa moto, huyu kwa udongo, mimi ni bora kuliko ni huyu. Akasema nari nari, alikusudia nuru yule bwana. Umeona? Basi akaambia kama umekataa kusujudia Adamu, kuanzia leo na kulani na utoke kwenye rehema zangu. Akaambia Mungu nanilani mie, nanilani wallahi, hawa viumbe wako nitaharibu hawa, nitawapotosha hawa. Akamwambia utapotosha watakao kufuata wewe, lakini nataka mimi huwezi. Akaambia tuweke mkataba, usiniue mpaka siku ya Kiyama.
Kwa mkataba kutoka kipindi hicho.
Usiniue mimi mpaka siku ya Kiyama, halafu uone nitakachokifanya. Akamwambia sawa, nenda. Akamwambia poa. Ha. Yaani yule bwana kafanya ibada kule mbinguni kule mpaka jamaa kumuita Abasida. Kaja kafanya siku hii moja tu. Alipoamua kusujudia Adamu akasema sijudii ngo. Hiyo siku hiyo tu ndio akamtoa motoni. Ampinga Mungu wewe. Unamkataa Mungu aliyekuumba kabisa.
Eh. Mm.
Basi ndio jamaa akaanza kazi yake.
Bilisi.
Yeye akaanza kazi yake. Na binadamu kwa kizaa asubuhi na jioni. Yaani asubuhi anazaliwa mtoto na jioni mtoto. Na kisha asubuhi mtoto. Yaani atakizaliwa leo asubuhi anamwoa mtoto wa kesho asubuhi. Yule jioni ndugu yake amuoe. Umeelewa hiyo?
Vipi?
Baba mmoja, mama mmoja.
Mama mmoja. Eh.
Sababu duniani watu wawili tu.
Ndio.
Adamu na Hawa, si ndio?
Eh, eh.
Kwa hiyo anazaa asubuhi na jioni.
Eh.
Yaani mtoto atakayezaliwa asubuhi leo, huyu wa jioni atakayezaliwa ndugu yake huyo.
Eh.
Hamuoi huyo.
Atakayezaliwa kesho asubuhi?
Kesho asubuhi ndio anamuoa huyu wa leo asubuhi.
Aliozaliwa leo asubuhi.
Ehe. Alizaliwa asubuhi ya leo, anamuoa kesho asubuhi.
Aliozaliwa jioni
Ndugu yake huyu.
anamuoa yupi?
Wa jioni ya kesho ya hiyo nyingine. Umeelewa hiyo?
Eh.
Yaani useme mimi labda mimi huyu ni mzuri namtaka huyu, ndio kuna jamaa wakauana wale.
Wapi?
Yule nani yule? Mtaji.
Anaitwaje?
Habili na Kabili. Wale walikuwa mmoja yule wa asubuhi ya leo akataka moyo wa jioni, ni mzuri zaidi kuliko ni yule.
Anaitwaje? Eh.
Akamwambia ndugu yako muoi. Akamwambia basi kama si muoi huyu baadaye nitakumaliza. Sababu ni hiyo. Basi Nabii Adamu akazaa mpaka watu wakawa wengi. Hivyo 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 hivyo.
Mpaka tukazaliwa sisi hapa.
Sasa Ibilisi ile nani kwanza alikuwa mbinguni wale mwanzo. Adamu na Hawa walikuwa mbinguni wale. Peponi kabisa.
Mm.
Lakini kuna tunda wakaambiwa wasile ile tunda. Ibilisi akaenda akamshawishi mwanamke.
Mungu nyinyi afanyia nini sijui tu figisu. Tuna tamu hili nzuri sijui nini akalipa. Na nilimwambia Mungu mimi haja yako hawa nitawafanyia vile vitu vibaya vile nitavipamba vizuri, wataviona vizuri. Hivi vizuri wataviona vibaya. Akaona Mungu atufanyia figisu. Yaani yeye Mungu bwana hata kitu akalikata katikati. Kala ndo wanasema ana historia mpaka leo kuna wanawake wanaenda kwenye hedhi.
Ile tunda.
Ile ni adhabu. Adhabu. Akala Adamu kaja, bwana chako chako mimi nishakula. Ushakula? Tayari. Wakatolewa peponi alafu wakatupwa mbali mbali hadi. Unaona hiyo? Kwa hiyo wakaanza kutafutana sasa. Mkando kama sio utakuposha, wanasema watafuta mke.
Eh.
Ilianzia huko chini.
Au si?
Akae hakuna cha bure.
Kwa hiyo alokula wote wamekula.
Mwanamke. Kala mwanamke tuna watu akatolewa. Shaliambiwa. Kwa hiyo wakatupa mbali mbali huko. Alafu hawana nguo. Basi wakatafutana, kutafutana mpaka wakaonana tena. Wakaendelea kuishi.
Tajiri. Leta mambo. Hii.
Hii.
Leta vitu. Mimi naiforget leo leo, nikimaliza naiforget.
Mm.
Kwa hiyo baada ya kile kizazi cha Adamu kuondoka kile,
Mm.
akaja Nuhu. Nuhu.
Wazee akamuluti yao.
Nuhu. Nuhu si nani yule? Nuhu sio Lut, sio nani bwana.
Sio luti yao. Eh.
Luti. Ndio wazee hao.
Au sio?
Kwa hiyo Nuhu huyu nani kwa Muislamu tu, vizuri tu.
Eh, nu.
No.
Mm.
Nani kwa Muislamu kabisa. Kwa hiyo na yeye ukaishi. Nuhu kaondoka. Umeelewa?
Mm.
Nuhu kaondoka.
Kaondoka.
Kaenda jahazi ile, kaenda kule, kaishi na wale watu au wanaangamizwa, achana nao wale wengine wale walikwenda kule bara nchi nyingine wale.
Mm.
Huku saliondoka na watu yule. Watu walikataa kumkubali.
Mm.
Katengeneza jahazi ile. Kaondoka. Kwa hiyo kule alipokwenda kule, hichi kizazi hichi kilikaa hichi kikaa Kiislamu. Nuhu kaondoka. Kwa hiyo hapa kwenye Waislamu hawa kulikuwa na wanazuoni.
Mm.
Nao wanazuoni wale wakaondoka wote wakafa. Sasa hichi kizazi hichi sasa kilichobakia hichi. Bali kaanza.
Mm.
Sasa wenyewe wakawa wanakaa hivi, wanawakumbuka wale mashehe wao, wanazuoni wao, wanawakumbuka shehe fulani bwana. Sasa ile kati Ibilisi bwana. Akamwambia hivi,
Bilisi kipindi hicho anamuona.
sana kuja hivi kama binadamu. Anakuja kama binadamu Ibilisi. Kwa nini nyinyi msitengeneze? Si mnawajua wale mashehe wenu nani zao? Tunawajua. Kwa hiyo basi msiwatengeneze kumbukumbu. Kivipi? Watengenezeni kama nini hivi? Mnawaweka wenyewe wenu alafu mnakuwa mnawaangalia. Wakasema kweli. Unaona hiyo?
Eh.
Kwa hiyo wakatengeneza kama vile damu mfano. Wakatengeneza vile wa udongo wenyewe wakaweka vile vile, kila kitu vile vile, shehe huyu hivi, shehe huyu hivi vile vile. Wakawatengeneza. Basi wenyewe wakaweka hapo. Wenyewe wanaenda wanakuwa wanaangalia. Wanaangalia. Unajua unaweza kutengeneza kitu kwa nini tu, lakini mwisho wa siku ikawa ni ibada yako sasa. Unaona hiyo?
Mm.
Sasa na yule mshenzi yupo anakwenda naye anapa mawazo ni nini? Ikawa mpaka akawafanya kama vile Mungu sasa vile, kama ibada sasa. Wanawafanya wale jamaa.
Ile misanamu iliyotengeneza.
Ndio msanamu ikaanza hapo sasa. Ikaanza hapo.
Sasa Mungu alipoona watu washaribikiwa hawa, ndio akawapelekea mtume. Umeelewa hiyo?
Mm.
Akapelekea mtume mwingine pale. Mtume ka mjui. Eh? Mtume akapelekea pale.
Mtume gani?
Ibrahim Saleh. Yule mtume akapelekea pale. Nuhu. Yule akawalingania, jamani, abuduni Mungu mmoja, acheni kumwabudu masanamu hayo, sijui nini. Kawalingania, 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 kawalingania. Na wakaangamizwa. Ikaenda hivyo, ikaenda hivyo, ikaenda hivyo, ikaenda. Huku mambo yashaanza huko, dunia ikachafuka. Ndio sasa tunakuja kwa huyu mtume sasa.
Mtume.
So atakapo mtume kwamba ukafiri huku kulikuwa na ukafiri. Yule alikuja sasa akaja aitengeneze, na wakapewa ramani kama bwana atakuja mtume, wakapewa ile watu wa Taurati wale.
Mm.
Sababu kwenye Taurati yule mpaka kwenye Injili. Unaona Injili Isa akasema atakuja mtume jina lake aitwa Ahmadi. Unaelewa hiyo?
Yesu.
Yesu anawaambia wana Israeli.
Eh.
Kwa hiyo wale watu wasoma Taurati, wanasoma Injili, wote wanajua kama mtume atakuja hapa wa mwisho.
Mm.
Kwa hiyo alipokuja wale wakapewa ramani yote kwenye Taurati na kwenye Injili.
Mm.
Atakuja tena Isa akamtaja sasa, atakuja mtume jina lake anaitwa Ahmad. Unaona?
Mm.
Kweli bwana, wakakaa wanasikilizia atashuka wapi? Atakuja sawa. Atakuja kwa kabila gani?
Mm.
Uko nako kaja kwa Waarabu wale, Makuraishi. Kaja kwa Makuraishi. Maamina kabeba nani yule kazaliwa mtoto Muhammad. Kalelewa, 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 kakua kua, kakua kua, kakua kua. Babake kafa, mamake kafa. Kamlea Abu Talib mwenyewe. Kamlea, lea, kamlea, kamlea, kakua kua, kakua kama akawa kipindiko anachunga mbuzi mwenyewe mpaka kuwa mkubwa. Kamuoa huyu nani huyu? Ni Khadija. Sasa kipindi Mtume salama hajatangaza utume, makafiri wote pale Maka walikuwa wanampa amana zao, wanampa yeye. Yaani una pesa zako wewe uweze kuzishika, unazifunga funga mwenyewe, ana alama yako unampelekea.
Mm.
Wote wanafanya hivyo.
Kabla hajapewa utume.
Kama hajatangaza utume hapo.
Mm.
Kwa hiyo anazishika mwenyewe, unapotea huko unakwenda. Toka na ja. Unakwenda Muhammad
Amanangu.
mtu mwanangu. Atakuwa mwanako vile vile, yani vile uliofunga vile vile vile. Ndo akamtungia jina akamwita Al-Amin. Alafu Mtume salama alikuwa hajawahi kuongopa, kwa sababu wale Makuraishi walikuwa kwenye biashara zao kule Sham kule, walikuwa wanaongopa. Mambo ya kuongopa hajaanza leo eti haya.
Eh.
Huyu si Mchina, atakuwa Marekani huyu.
Eh.
Si hajaanza leo haya.
Ndio.
Kwa hiyo walikuwa wanaongopa, lakini wao walikuwa wanamchunguza. Wanasema Muhammad hajawahi kuongopa. Hata hivi hajawahi. Umeelewa hiyo?
Eh.
Kwa hiyo wako naye, wanaenda naye. Alipokuja tangaza utume, kwanza wakavuta kumbukumbu. Kiita mtume huyu, hebu subiri kwanza. Hajawahi kunywa pombe. Kama sababu si wakilewa Waarabu, Wakuraishi wakilewa wale.
Eh. Eh.
Hajawahi kulewa. Huyu hajawahi kuongopa. Huyu hajawahi kutukana mtu. Yaani makosa yote ukamkuta hana.
Hana.
Yuko safi. Huyu bwana. Wakasema hata kama yote haya hana, kwa nini utume apewe yeye? Mungu hajaona watu wote hao, amuone huyu tu. Tena Abu Jahali akafika mbali akasema mtoto mdogo kabisa huyu, Lakini ilikuwa unajua kani mtume kweli yule bwana.
Nani?
Makureshi wote.
Eh?
Maisha haya. Kwa sababu yule mtu sema kama angepeleka kwenye kabila jingine Makureshi angekuwa nao.
Eh.
Sababu si ndio wababe.
Eh.
Mungu akapelekea wao wao.
Eh.
Na letea nyinyi. Wakasema huyu bwana kweli hajaongopa, hajatoka na mtu. Lakini kwa nini Mungu ampe utume? Na walomtilia mushkeli ni ndugu zake.
Ndugu zake Mtume.
Wazazi, kwa sababu Abu Jahal si Abu Jahal si na si mjomba wake, si baba yake mdogo sijui.
Mm.
Sasa wewe si ndugu yako, si mtu wako.
Ndio. Eh.
Siku hiyo akawatangazia watu, jamani njooni. Wakakusanyika watu wote.
Mtume yule aliyokushana. Au huyo nani?
Mtume salama mwenyewe huyo. Akawaambia jamani, nikiwaambia jambo mtanisikiliza? Wakaambia Muhammad, siku gani wewe umetaka kuongea sisi tukakukatalia? Je, leo wewe ongea tu.
Eh. Ndio.
Akamwambiaje? Ana Rasulullah, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Mm.
Abu Jahal akamuuliza, maanake aliwauliza, je, nikiwaambia mtaniamini?
Mm.
Akamwambia wewe ongea, wala sina wasiwasi, chochote wewe ongea. Mzima huyo.
Eh.
Akamuuliza Muhammad, inabidi wewe umekusanya watu wenye akili zao, umeacha watu, umewavunja watu kazi zao, umekuja kuzungumza upuuzi huu ambao ni mtume. Kwa watu wengine wakaona mzazi wake kampinga, si ni nani sisi? Na kipindi kile Abu Jahali ndio mbabe pale Maka.
Mm.
Manake Musa Firauni wake ni Firauni, Muhammad ni Abu Jahali.
Eh.
Abu Jahali baba la wajinga yule. Manake Jahali manake ni ujinga. Yule jamaa kwa mjinga mno yule. Yule jamaa kwa ni mjinga kutupwa. Unajua ujinga?
Nani? Nani huyo?
Yule Abu Jahali.
Eh. Kwa hiyo ina maana wajinga wameanzia huko.
Oa maji lita 1.5 shilingi ngapi kaka?
Kwa ni mjinga, baba la wajinga dunia nzima.
Kwa hiyo ina maana ujinga umeanza huko huko.
Na nakwambiaje?
Kwa hiyo kila kitu kimeanza huko huko.
Kwa sababu gani?
Mm.
Kuna mfalme mmoja akiitwa Habibu bin Malik, mfalme wa Shamu huyo.
Kwanza jamaa wakasema ndugu yake.
Wewe Muhammad kuchukua watu wenye akili zao, watu wameacha kazi zao, wajaongea ujinga huu, ama wewe ni mtume? Basi mwanangu pale ikabidi ikawa ni msiba. Manake akikukataa mtu wako
Mm.
ushaharibikiwa mwanangu duniani. Na wale wengine wakaona madamu mtu wake kanamkataa, maneno yake anaongea mtu wake, si basi hatuna jinsi. Basi akabidi apate kikwazo kikubwa. Abu Jahal akamwambia, mimi siwezi kukubali kama ni mtume mpaka nitoke kaburini.
Mm.
Siwezi. Hata siku moja siwezi. Yaani wewe Mungu aache watu wote hajawaona, hajakuona wewe. Mtume akaona huo ni msiba huu. Na ndio mkubwa pale Maka na anisumbua pale Maka. Labda aweze kumsumbua Saidina Umar tu basi.
Lakini wengine
Wengine wote hasubutu kuongea mtu chochote pale. Basi
kwa Saidina Omar ilikuwa yupo kipindi hicho.
na yeye ni kafiri. Yeye ndo mbabe, yeye ndo akitwa balozi.
Ah.
Amara akitwa balozi kama vile mfano kuna watakuja mikataba vile nchi na nchi, apelekwa yeye Omar.
Eh. Eh.
Ndio anaenda pale, si ndo mbabe?
Eh.
Anaenda pale kusimamia. Ndio anaingia mikataba na wale mabwana. Kwa hiyo naye pale kwa yupo. Wote kwa wapo. Au Ali, Omar, nani nani, wote kwa wapo. Wote. Yeye ni peke yake Muislamu.
Muislamu?
Ni yeye tu.
Muhammad
Si ndio alitangaza Uislamu kama yeye ndio ni mtume. Ni peke yake. Hakuna hata Bi Khadija, wote walikuwa ni makafiri. Hakuna Muislamu.
hata wake zake.
Uislamu kaita yeye. Unaona hiyo? Yaani Uislamu kaita yeye Mtume salama.
Ehe.
Kwa hiyo watu wakasema ah, mara mwenyewe kamkataa mzazi wake mwenyewe ah.
Sasa wewe unasema Uislamu kauleta yeye, anakuwa Uislamu umeanza toka Adamu.
Si ulipita huko?
Ah, kwa umati wa Muhammad yeye ndo kauleta
Huko ulipita kwani Yesu alikuwa akichunga na kondoo na hivyo kwa wakimsumbua. Kwa hiyo zile mateso zilikuwa zilipita, mitume ikatangaza ikatangaza. Tena wana Israeli wao balaa lao ilikuwa mitume wake iwa haswa. Ukisema mimi ni mtume, nje.
kisu.
Hata mwingine, mimi ni mtume. Je, yaani watu wa wana Israeli wale watu mpaka leo ni washenzi wale. Wana mitume hivi. Katika kabila liloua wana mitume wengi ni wana Israeli.
Eh, ukisema
Akija kusema mimi ni mtume tu. Yesu. Wakiwa sana mitume wale. Wapelekwa mwingine. Akisema ni mtume, siwapiga hamu.
wazee lazima ujue. Eh.
Wakiwa sana jamaa. Kwa hiyo huku kote huko Uislamu ulipita, watu wakatangaza dini.
Lakini hawaelewi.
Hawaelewi watu. Au Swaleh yao Nuhu na Swaleh yeye ndo watu wake akamwambia bwana si bwana hatukuelewi. Wakaangamizwa. Unafahamu?
Eh.
Wakaangamizwa. Na Mungu hajawahi kuumba watu wakubwa duniani kama wale watu wa Nabii Swaleh wale.
Mm.
Walikuwa watu wakubwa, wenye nguvu. Watu walikuwa na uwezo. Wakitengeneza mijumba ya fahari, alafu hawakai. Starehe yao ni kutengeneza kwao. Mpaka nyumba za kawaida. Unaelewa? Kwa mtu sema akapata kikwazo kwa baba yake mdogo.
Eh. Eh.
Wale wengine nao wakaona wako hao watafunana, sisi tufanyeje? Akapata kikwazo kikubwa sana. Watu wanaambia jamani njooni, anawaita wakitangaza tu mambo ya utume. Wengine wanaambiwa ikafika mpaka akaambiwa wengine wachukue kama madebe haya na magongo, sio kupiga na kelele yale.
Mm.
Yatangazia kule anahutubia, watu wanapiga
Hamsikilizi.
wafanya kazi fulani hivi. Wakimwita majnun. Kwa hiyo ikaenda mpaka akawa anafanya hivi, wanatia hivi. Yaani anafanya kama babu fulani hivi. Alikuwa na kazi.
Eh.
Basi kaenda hivyo hivyo, kaenda hivyo hivyo, kaenda hivyo hivyo. Oh. Abu Talibu akawa ndo yuko naye, anamlea mwenyewe. Wanamjia bwana Abu Talibu wewe, sikiliza. Huyu mtoto wako anatukera bwana. Sema mambo Islamu sasa hataki mambo haya. Kama vipi tu mtoto mwingine, tubadilishane, huyu tumchinje, huyu tusio mlee. Akiitwa Ammar.
Omar.
Ammar.
Amar.
Ammar ilikuwa ni mtoto mmoja wa makafiri kwa naye hao. Mtoto mzuri asema ni wao. Kwa hiyo tukupe huyu umlee, huyu sisi tuchinje.
Yaani mtume achinjwe.
Akamwambia je, mtoto wangu mumchinje. Unajua ni mlee.
Eh.
Ah, yeye ni mpumbavu eh.
Eh.
Mkafiri lakini huyo Abu Talib.
Eh, ndio. Eh.
Kafiri. Ah, basi wakishakuja vile wajua wewe mwanangu wewe fanya mambo yako. Wakishaondoka vile, kwa sababu akishakuja mimi nitamkanya.
Eh.
Basi nitamkanya tena sasa. Au ukiondoka tu kwenye mambo yako.
Huyo kafiri amwambie.
Wewe kafiri. Muislamu yule. Huyo Abu Talib ni kafiri. Lakini ndio hivyo yuko naye mwenyewe. Ni yeye tu. Wote wamemkataa. Abu Jahal ndio hakutaka sabini. Kalingania dini yule bwana. Lakini sasa unajua ile Mtume salama watu wakisilimu kutokana na akhlaq, zile tabia zake zile. Yaani mwanangu mtukane mpaka uchoke. Hakukasiriki, hakutukani, hakulipizi kisasi. Kwa sababu Mtume alikuwa ana uwezo wa kumwambia ya Rabbi, ni watu asielewi wewe.
Tembea nao tu.
Tembea nao tu. Alikuwa ana uwezo huo.
Eh.
Fresh tu. Lakini Mtume basi wengine amwekea mimba kwenye njia. Akiona mimba leo hakuna vinyesi, enda kuwajulia hali.
Kwa hiyo yani sasa tukaona kuna huyo mtu bwana tabia hizi. Huyo mtu kweli huyu. Hata
Wakaanza kuamini.
mtu kawaida hatokezei kwa hivi. Yaani hakasiriki, hanuni, yaani muda wote anafurahi. Sasa wakawa wanamfuata mmoja mmoja mmoja. Lakini ndio hivyo, ukisilimu mwanangu usije akajua.
Eh?
Hivyo ukisilimu usije akajua Abu Jahal na wenzake
Eh. Watu. Eh.
Watafanya kitu baya. Kwa hiyo kimya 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 kimya. Kwanza akaenda kwanza, baadaye mpaka akaitwa hiyo swala. Swala yenyewe adhana yenyewe kakaziniwa hivi kwenye kibubu. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Kidogo kidogo.
Sauti haitoki useme sana.
Eh.
Ukere watu.
Kuna deti.
Unaona? Kwa hiyo akalingania nini jamani, mimi ni mtume jamani nini. Wakaona basi isiwe kesi sana. Siku hiyo akamwita Muhammad njoo. Wakaambia sikiliza, wewe unataka abudiwe Mungu mmoja?
Mm.
Wakati huo Al-Kaaba ina masanamu 360.
Alkaba.
Al-Kaaba, ndani ya Al-Kaaba mna masanamu ya masanamu 360. Hapo kuna kila Mungu na kazi yake.
Mm.
Makubwa ni Lata wal Uzza au ndo Mungu wako.
Ami sana mikubwa hiyo.
Siku hiyo akamwita Muhammad, sikiliza. Kwa hiyo unataka abudiwe Mungu mmoja? Mungu ni mmoja tu. Au kina takataka tu. Sasa sikiliza. Mwaka njoo kanisani tumwabudu Mungu mmoja. Na sio kanisa, ni ya Al-Kaaba kwa wanamiliki wao.
Eh.
Tuabudie miungu yetu.
Eh.
Mwaka mwingine tumwabudu Mungu mmoja pekee wewe. Isiwe kesi. Wanado.
Ona kipengele hiki.
Hapa hawa ni washenzi. Basi kakaa hata kile kikaa kijaondoka. Jibril huyo. Ndio kashuka ile ndio kafiruna ile.
Mm.
Kulialo kafiruna. Sema kuambia makafiri wa mtume. La abudu ma taabuduna. Sitoabudu mnachokiabudu nyinyi. Wala antum aabuduna ma abudu. Wala nyinyi hamtumwabudu ni maabudu mimi. Lakum dinukum wala dini. Nyinyi mna dini yenu na dini yangu, tuachane hapo hapo. Hiyo kitu haifai. Wakasema kama sasa sawa. Tuone. Usimbishi.
Mm.
Sema sasa hivi ile sura sasa hivi haifanyi kazi ile.
Kwa nini sifanye kazi
Ile ni mansukh. Imefutwa ile. Ukisoma ile sababu unapata. Lakini kwa kulingania sasa hivi haifanyi kazi ile sura. Inafanya kazi sasa hivi ni ile inna dina inda Allahi al-Islam. Dini ni moja tu.
ya Kiislamu?
Basi hakuna nyingine. Unaelewa? Kalingania Abu Jahal ndio kikwazo kikubwa, yani yeye ndio Lakini Mungu ndo akaya mmoja mmoja amleta mmoja mmoja mmoja. Akikaa hivi amwambia Mungu, ya Rabbi, wajalie Umar wawili asilimu mmoja. Nipe mmoja katika Umar wawili hawa, nipe mmoja. Abu Jahali au huyu Saidna Umar.
Mm.
Katika akisilimu mmoja tu hawa, basi mimi nitapata nguvu.
Eh. Ndio.
Basi mwenyewe akawa anaomba dua yake hiyo, wanampinga, wana mara wanafanya vituko, mambo sawa, lakini kila anachofanyiwa yeye akiingia mikataba, wanaingia mikataba wanapotaka wao, wakaingia mkataba siku hiyo, wakasema Muhammad, sikiliza, tuingia mkataba hapa. Haya, mkataba gani? Muislamu akitaka kukurtadi tunamruhusu, sawa, lakini kafiri hakuna kusilimu. Umar akasema hiyo hakuna hiyo.
Omari.
Nani hao masahaba wakasema hiyo hakuna hiyo. Akaambia wacheni. Sawa. Nionyesheni wapi ni sahihi, sababu hajui kusoma. Kusoma hivi hajui.
Nani?
Mtume salama kama hapa asome hivi, ayu, hivi hajui.
Eh. Eh.
Hajui.
Yeye?
Yaani vitu vinashuka tu.
Eh.
Hivi vinashuka hapo anaongea.
Ndio.
Hajui hivi sio ndio hayu hapo. Ah, ndio hajui yeye. Mpaka muonyeshe hapa saini.
Kwa hiyo akaambiwa saini.
Akasaini.
Kwa hiyo akakubali.
Wanataka yeye sawa. Wakimsumbua.
Kwa hiyo Muislamu akitaka kuritadi, lakini Mkristo
Sawa. Hakuna Kristo kule, kuna makafiri. Makafiri ndio sasa hivi.
makafiri
Yale kwa makafiri yale mzee.
makafiri.
Wanaijua haki na hawaitaki. Ndio kafiri huyo. Wajua kabisa huyu ni mtume kwa huyu ni mtume. Ile yuko anajua sawa. Muhammad kweli ni mtume.
Kwa hiyo kafiri kuslimu
Hakuna.
asislimu.
Lakini kafiri nani Muislamu akitaka kuingia huku sawa.
Muislamu
Wakaingia mkataba mwingine siku hiyo. Asala sasa Muhammad Rasulullah. Kuna mkataba akataka waingie wale. Akaandikwa Muhammad Rasulullah. Wakasema hatutaki sie hiyo. Futa. Hatumtambui kali mtume huyu. Rasulullah, hiyo futa hiyo Rasulullah futa hiyo. Masahaba akasema hakuna kitu kama hicho. Akaambia futeni. Ni wapi? Ni wapi? Akamwambia Rasulullah mbona kubali kila kitu wacheni. Wapi? Hapa. Yeah. Kafuta. Kwa kama hivi mfano mtume yuko kule. Wamuita Muhammad yeye. Wamuita kama hivyo. Mungu akasema wote wanaomta Muhammad Muhammad yeye wamelaaniwa. Wamuita kama vile muuni. Kwa hiyo wakamwambia Muhammad Rasulullah hiyo futa hataki sio. Na wasema akasema hakuna. Wapi hapa?
Akafuta.
Hakuna Rasulullah. Haya haina shaka. Basi ikawa tu zile tabia zake zile tabia zile wanakuja moja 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 moja.
Hasa wanakuja vipi na hawataki makafiri waslimu? Wameandika mkataba huo.
Si kwa siri. Hasa mkataba anaingia viongozi, kwani wewe unahusika? Wanaingia viongozi wakubwa wale.
Kwa hiyo wanaslimu kwa siri.
Akasema kwa siri. We, usilimu hivi wakuoni?
Eti wakuone.
Wanakunyonga hivi. Wanakunyonga. Bilal bin Rabah Bakhshi yule. Bilal mtu mweusi kuliko wote duniani. Yule Muslimu yule adhabu yake walimweka kwenye jua. Hapo Maka kuna jangwa. Na jangwa
Walimjua kama kaslimu.
alisilimu yeye yule. Hapa kujificha. Kwa hiyo yule aka bosi wake yule alomiliki yule, sio mtumwa yule. Akamweka jangwani kule kwenye katikati kwenye jua. Huu mchanga mwanangu waunguza kama moto huku. Hapo akamwekea jiwe juu. Hapo.
Alimlaza.
Leo akamlaza hivi hapo akamwekea jiwe kifuani asinyanyuke. Chini anaungua huku jiwe. Pigwa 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 vipi hasa Mtume Muhammad ni mtume. Pigwa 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 vipi Muhammad ni mtume. Pigwa kapata kuna wapigaji, kipindi kuna wapigaji. Wanyoshaji. Yule bosaka na bana yeye. Mimi bana yeye nitamuuza kwa 2000. Ndio akamnunua Abubakar alikuwa tajiri yule bwana. Akanunua akamwacha huru. Akamnunua yeye. Akaambia kwanza leo au sio mtumwa tena.
Upo huru.
Basi wakaenda Mtume sema akapata adhabu, watu wakasilimu. Siku hiyo kuna yule mfalme wa Sham Habib bin Malik yule. Akasikia Maka kuna mtume. Akasema Maka kuna mtume Maka. Maka kuna mtume. Akasema haiwezekani. Nataka niende Maka nikamuone huyo mtume kwanza. Kwa sababu ni maswali yangu.
Mdogo wangu Yasini, umo dukani mdogo wangu, watu wanafanya
Ni maswali gani? Una haja dunia.
Bado dakika moja tufunge kipindi.
Kuna maswali? Maswali. Unaona? Akasema nataka niende Maka Hijaz.
Nikamuone huyo mtume.
Hapo na maswali yangu nataka nimuulize. Akiajibu nitasilimu. Alafu bwana alikuwa na jeshi la watu 12,000.
Kuna jeshi kubwa mno jamaa, 12,000 alikuwa nalo jeshi. Basi.
Ni.